Mheshimiwa Mbunge,
Ndio,
unaongea na Global TV hapa chumba cha habari.
ndio
Na kikubwa tunataka kufahamu, je, taarifa ya RPC wa Arusha umeipata juu ya video ambazo ulikuwa ukizungumzia hali ya barabara kule Ngorongoro?
nimeipata na nimeipuuza,
Kwa nini umeipuuza wakati ni kauli inayotoka kwenye vyombo rasmi vya ulinzi na usalama?
kwani kauli ikitoka kwenye vyombo vingi rasmi vya usalama ndo inakuwa inaitwa kauli madhubuti ama kauli ya hekima.
Tafsiri yako ni nini hasa hapo mheshimiwa?
Tafsiri yangu, wakati Bashiru yuko madarakani Sudani, alikuwa anatoa kauli na maelekezo ya watu kuumiza watu, lakini leo yeye aliokuwa anawapa maelekezo wamemkabidhi kwa mahakama ya kimataifa ya ICC.
Husisha hicho na hiyo kauli.
Sasa no, wala siwezi kujadili. Yani RPC anaweza akampangia mbunge namna ya kuwajibika katika majukumu yake ya kila siku, au mimi ndo nimpangie yeye?
Tafsiri kubwa, yeye alikuwa anazungumzia hali ya uchumi akihusisha umuhimu wa utalii na hizo video ambazo zinaweza zikachafua taswira kwa madai yake.
Ni kutokufikiria sawa sawa tu, kwa sababu hizo video zinawasaidia wao kutengeneza barabara. Kinachoharibu uchumi ni wao kutokutengeneza barabara na ipitike kila mara na kila wakati, especially kipindi hiki ambako tunakwenda kwenye mvua kubwa. Na hii dunia ya utandawazi, unawezaje ukawalaumu wanaosambaza video locally alafu ukaacha kuwajali wale ambao walikuwa huko na wamepiga? Watalii wote wanakwenda mbugani mara nyingi wanakwenda na kamera, wameona yale matatizo.
Ndio mheshimiwa, tumeona umekuwa ukitoa taarifa nyingi sana kwa kujirekodi, lakini hazijaleta hilo onyo ambalo umepewa kwa safari hii. Unahisi ni kwa nini?
Unasema
Umekuwa ukirekodi taarifa mbalimbali na kuzituma kwenye mitandao ya kijamii, lakini hii ya swala linahusiana na barabara za Ngorongoro, lakini likihusishwa na kwamba aliyetoa kauli ni mkuu wa mkoa wa Arusha, ndio umepewa onyo na jeshi la polisi.
no,
Unahisi ni kwa nini?
kwanza ana mamlaka ya kunipa onyo, wala hawezi kunipa onyo. Mimi ni mbunge, nafanya kazi zangu kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Barabara ni mbovu, picha zimesambazwa, kupeleka awareness katika ulimwengu ambao teknolojia imekuwa. Hauwezi kutoka kauli ya kwamba waliosambaza hizo picha washtakiwe. Mimi kama mbunge lazima nisimame na hao wanaotishiwa. Ndio nikasema ni uzembe wa kufikiri kuwahukumu wale waliosambaza picha za ubovu wa barabara, na badala yake unasema kwamba kufanya hivyo kutakuwa kuna haribu uchumi wa nchi. Kinachoharibu uchumi wa nchi ni watalii wanapopata mateso kwenye mbuga za wanyama, wanaposhindwa kufika kwa wakati, ratiba zao za safari zinapoharibika, ambapo kimsingi serikali ilipaswa kuimarisha barabara za mbugani, kwa sababu GDP kubwa ya taifa hili inatokana na utalii. Sasa ni onyo la ajabu, na ametumwa anipige mkwara, lakini RPC ajue hawezi mimi nipiga mkwara. Hakuna mtu anaweza akanitisha mimi nchi hii.
Unahisi sasa, Mheshimiwa Lema, unahisi ametumwa na nani?
Yaani
Kwa sababu yeye pia ana mamlaka hayo.
ametumwa na nani? Aliyetoa kauli nani? Atakuwa ametumwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa ambao ni Mrisho Gambo.
Okay,
Na ni utume wa kizembe kabisa. Unawezaje ukasema kwamba unaweza ukamwambia mbunge asiliingilie jambo la ubovu wa barabara? Yaani RPC anaweza akaniambia mimi nisiingilie masuala ya barabara katika nchi hii?
lakini kule Ngorongoro inaonekana sio jimbo lako, labda ndio maana umeonywa.
Mbunge anaitwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapokuwa mbunge mimi sina mpaka, ndio maana bendera yangu inatembea nchi nzima. Ninaweza nikaingia hata chumbani kwake kama kuna shida, kama kutakuwa inalazima kufanya hivyo.
Na kanuni zinasemaje? Ni ruhusa kutuma picha za hifadhi bila kuzuiwa na mtu yoyote?
Hakuna sheria inakataza, wala hakuna sheria inayokataza, wala hakuna. Ni jambo la kawaida sana, ni jambo la chungwa, kama ambavyo watu wanatuma picha wakinunua ndege ama wakijenga madaraja ama wakijenga reli ama wanatuma picha wakifanya jambo lolote ile la msingi. Vile vile kasoro zao zitaanikwa hadharani bila kificho, na mimi nitaendelea kuziandika bila kumwogopa mtu yoyote. Kwa sio kosa kisheria.
Unahisi Okay.
Kwa sasa RPC anapokuja hadharani anasema waliosambaza picha hao anawatafuta kwa kuvunja sheria gani? Sababu jeshi la polisi ni linasimamia sheria, ni police law enforcement. Sasa anataka kuenforce law, kuna jambo gani? Sheria gani iliyovunjwa?
Kupiga barabara mbovu, picha za barabara ni mbovu, ni kuvunja sheria. Actually yeye ndo anavunja sheria kuarrest watu ambao hawajavunja sheria.
Unapozungumza na wananchi ambao wanafanya kazi huko Ngorongoro ya kupeleka watalii, wanadai changamoto kubwa ni nini hasa kiasi kwamba hizo barabara zinakuwa katika hali hiyo?
No, changamoto unafahamu, barabara za porini haziwezi kuwekewa tarmac road, haziwezi kuwekewa lami, na mwaka huu mvua imenyesha sana. Ndio hii nikasema busara ilikuwa baada ya matatizo ya kutokea, waziri wa wizara ya husika angeandika an apology letter, barua ya msamaha, ikasambaa kwa agenti mbalimbali duniani wa utalii na wa ndani, na ikaenda huko kwamba jamani, kuna tatizo lilikuwa kubwa la mvua kipindi hiki limesababisha adventure hii ya watu kukwama na kuchelewa, lakini serikali inajitahidi kurekebisha haraka iwezekanavyo kukabiliana, kwa sababu mvua kuzidi ni janga ambalo huwezi kulitarajia. Kwa wale waliopiga picha wameonesha kwamba jamani, hali ni mbaya. Wanaopiga picha kuonesha tembo wanatembea ama faru amekufa ama nini amekufa, huwa wanachukuliwa hatua, huwa si wanaonekana waungwana. Kwa hiyo niseme tu kwamba RPC amepitiliza barabara, arudi kwenye mstari.
Okay, Mheshimiwa Lema, lakini pia njia sahihi kwa nini singekuwa kuandikia barua au maelekezo kama mbunge na sio kurekodi hizo klipu?
Na sasa na wewe unataka kunifundisha kazi?
Mimi nasimama upande wa kuona kwamba kulikuwa kuna njia nyingi. Inaonekana video zako zina athari sana, ndio maana umepewa onyo.
Nitafanya vyovyote ninavyojisikia ambapo haivunji sheria. Hata ninavyoongea na wewe, kwa nini kuniandikia barua? Wewe ungeniandikia barua nikujibu barua, wewe na magari.
Okay, sawa bwana, nikutakia kazi njema.
Haya kamanda, karibu sana.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.